Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza, kabla sijaanza niseme ifuatavyo. Katika wilaya yangu ya Shinyanga mjini, kwenye jimbo letu la pale Shinyanga mjini, Mheshimiwa Waziri, naomba uchukue hili swala na shida hii kubwa ambayo tunayo. Tuna tatizo kubwa sana la uchakavu mkubwa wa kituo chetu cha polisi pale Shinyanga mjini. Lakini vile vile tuna tatizo kubwa sana la uhaba wa magari. Kuna wilaya mbili za kipolisi, Ushetu pamoja na Msalala, hazina magari ya polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo naomba nianze. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kabisa kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa sana ambayo amekuwa akiifanya. Nipongeze sana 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 jeshi hili la polisi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo amekuwa akiifanya. Ninaomba niseme ifuatavyo. Mheshimiwa IGP na makamanda wako, tulieni wala msiwe na wasiwasi. Endeleeni kuchapa kazi. Kazi mnazozifanya zinaonekana, mambo mema mnayofanya yanaonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kucompromise kwenye swala zima la usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii nchi watu walikuwa wamezoea kudeka, watu walikuwa wamezoea kufanya mambo ya ajabu, kuropoka maneno ya ajabu ajabu kila siku. Watu walikuwa wamezoea kutukana kwenye mikutano, kutukana ovyo ovyo. Lazima ifike wakati tushikishwe adabu. Vyama vyote vya siasa, ukiwa CCM, ukiwa chama chochote, lazima ifike wakati ujue kwamba nchi lazima ifike wakati itawalike. Isiwe kwamba watu wanakuwa uhuru kiasi ambacho mtu anakaa ana uwezo wa kuamka leo asubuhi akafanya anachotaka, ana uwezo wa kukaa mchana akafanya anachotaka. Lazima ajue kwamba nikifanya jambo lolote likiwa na azma mbaya nitashughulikiwa, na hiyo ndio serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu mpaka wamefikia kusema kwamba jeshi la polisi kwamba ni wapigadebe wa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanasahau, na ndio kama alivyosema Mheshimiwa mbunge aliyetoka kuzungumza hapa kwamba yanapokuwa masuala mema pale tunapokaa tunalindiwa mali zetu na kadhalika na usalama wetu, tunaona hivi vyombo vya ulinzi na usalama kwamba ni vizuri sana. Lakini pale inapokuja sasa kwamba na sisi tunashughulikiwa kwa mambo yetu ambayo tumeyafanya mabaya, tunaanza kuona jeshi la polisi hili ni baya. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi hili la polisi sio watu wote ni wabaya, sio watu wote kwamba ni watu ambao kwamba wanafanya kazi zao kinyume na sheria na utaratibu. Wapo watu wengine baadhi ambao tunaona pia na hatua ambao zimekuwa zikichukuliwa. Kwa hiyo tusione kwamba jeshi la polisi, kwamba polisi wote hawafai, polisi wote sijui wameoza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza hali iliyopo sasa hivi ya usalama, uhalifu ulivyopungua sasa hivi inaonesha kabisa kwamba jeshi letu la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi. Mimi naomba niwapongeze, ninampongeza RPC wa Dodoma. Licha ya maneno ambayo watu wanasema sijui amesema hivi, lakini mimi nampongeza. Ninampongeza RPC wangu wa mkoa wangu wa Shinyanga. Ninampongeza pia sana RPC wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Ni watu ambao na kwa ujumla ni mfumo mzima ndani ya jeshi la polisi. Wanafanya kazi nzuri. Lakini yote haya Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima na sisi tukiwa kama Watanzania, bila kujali itikadi zetu za kisiasa, tofauti zetu za kiitikadi, lazima tujiulize kwa nini haya mambo yanakuwa yani kwa nini sasa hivi nchi yetu imekuwa na chokochoko namna hii? Na kwa nini mambo mengi sana sasa hivi yamekuwa akisemwa sema na kumekuwa na chokochoko namna hii, kwamba watu tena mpaka imefikia kiwango watu wa nje sasa wanaanza kuingilia uhuru wetu na mwenendo wetu wa nchi. Lazima tujiulize, yote haya Mheshimiwa Mwenyekiti yanasababishwa na kazi nzuri ambayo anaifanya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kazi hii ambayo anaifanya Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna yoyote ile hakuna mtu ambaye anaweza akakaa akafurahia. Wawekezaji kwenye sekta za madini huko watu wamebana, wameshikwa pabaya. Wakiangalia si watumishi hewa wameshikwa pabaya. Mafisadi watu walikuwa wamekaa wamejiachia, Wanakula pesa, wanafanya mambo ya ajabu ajabu, wameshikwa pabaya. Kwa hiyo lazima tujue kwamba vita hii tuliyokuwa nayo ni vita kubwa kuliko ambavyo tunaweza kufikiria. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tu asubuhi kuna Mheshimiwa Lema hapa amezungumza, aliuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu swala zima la matatizo ya mafuta ghafi ambayo yamezuiliwa huko bandarini. Hilo swala lina makorokoro mengi sana huko ndani, na namshukuru Mheshimiwa Lema hata kuuliza ile swali. Sasa watu kama hawa ambao wamekuwa wakishughulikiwa, lazima wao wenyewe kwa wenyewe watakuwa wanapiga makelele. Sasa hivi Mheshimiwa Rais alisema, wewe ukiwa kama mwanaume unafanya biashara halali, ikifika mwezi wa 6 mwaka jana, wewe utakuwa kweli ni mwanaume kweli kweli. Na alikuwa anasema namna ile kwa sababu hawa watu ambao wameguswa pabaya, na wengi wenu na hata nyinyi wengine wa upande wa pili mnawajua, na wengine wengi wa nyinyi ambao mnawajua, mnajua kwamba nini baadhi yenu wafadhili wenu. Lazima ifike wakati na nyinyi muwe wazalendo, muwe wazalendo kutoka mioyoni mwenu. Na hata ukikaa ukiona kwamba jambo hili ni baya, tuangalie hatima zetu za huko mbele. Tusiangalie tu leo, tuangalie wajukuu na watoto wetu na ndugu zetu hao wengine wa baadaye. Tusikae tu kuangalia kwamba eti tumekaa mara mambo yamekuwa naibuka ibuka ovyo, mara sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Lazima tujue kabisa kwamba hawa wafadhili wetu itafika mwisho sisi tutaondoka, lakini maisha ya Watanzania yanaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nyinyi mimi hata mkiendelea kusema, mimi nimezoea, semeni wewe, mkichoka mnanyamaza, mimi naendelea. Tulieni, msumari uingie.
Waheshimiwa ambao mnafanya fujo na waona huko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge kwa muda mrefu wamekuwa wakizungumzia kuhusu swala zima ndio maisha ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, licha ya changamoto nyingi ambazo Jeshi la Polisi limekuwa linazo, lakini kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanyika imekuwa inaonesha kabisa kwamba nchi hii dhamira, kinachotakiwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi ni dhamira ambayo iko kwa viongozi wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho ambayo mimi nataka nizungumzie wizara hii ya mambo ya ndani.
Harusi ya tano.
Mimi nailaumu wizara hii ya mambo ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana kamishna wa uhamiaji mwanamke, Kamishna Anna Makakala, anafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamishna wa uhamiaji anafanya kazi kubwa sana na anafanya kazi nzuri sana. Kamishna huyu amekuwa anashughulikia masuala ya uhamiaji haramu, lakini yapo mambo na matatizo ambayo yamekuwa yakijitokeza. Tunafahamu kwamba kuna taarifa kwamba wapo wahamiaji ambao wamekuwa wakiingizwa hapa Tanzania na watu ambao hawana uzalendo na nchi yetu. Wahamiaji hawa haramu wamekuwa wakifa kwenye magari. Wahamiaji hawa haramu wamekuwa wakitupwa na wale watu ambao wanaingiza kinyume na sheria, wanawatupa kwenye mito, bahari na kadhalika, lakini wizara hii iko kimya. Mheshimiwa Mwigulu, matokeo yake sasa imekuwa ni kwamba serikali na sisi ambao tuko Chama cha Mapinduzi tumekuwa tunalaumiwa kwamba watu hawa, kwamba sijui watu wanakufa, sijui watu wanauawa na kadhalika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Kwa nini serikali hamsemi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nyinyi mnapokaa mnanyamaza kimya, inafanya kwamba watu na kile ambacho kinaendelea kufanyika sasa hivi, watu wanatumia sana mitandao hii ya kijamii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Taarifa ambazo zinapelekwa kule sio taarifa zote ni za kweli.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Lucy, naomba subiri kidogo kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mchangiaji anayeendelea kuchangia kwa mujibu wa kanuni ya 64, kwa mujibu wa kanuni ya 64 1A inasema mchangiaji hatatoa ndani ya bunge taarifa ambazo hazina ukweli. Wakati anaendelea kuchangia anasema matukio haya mengi na malalamiko yaliyopo nchini yanasababishwa kwa sababu ya mambo ya kibiashara, na hao watu ambao wamenyang'anywa fursa mbalimbali ni wafadhili wetu. Wametaja hilo neno. Sasa nikasema hizo taarifa kama hawezi kuzifuta athibitishe hao waliofadhili kina nani na ushahidi aliotoa mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu kanuni inakataza taarifa ambazo sio za kweli.
Mheshimiwa Waitara, unataka uthibitishe wewe kwamba hilo ulilosema si kweli na ukweli ni upi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nathibitisha kwamba hakuna mfadhili yote ambaye ametufadhili sisi juu ya mambo haya. Mambo ambayo yanaendelea katika taifa hili ni mgandamizo ambao kufanya kazi. Sasa yeye kama ana counterpart yake alete hapa, tukutane mezani.
Mheshimiwa Waitara, tutaamini vipi kwa maneno hayo tu? Unaomba Mheshimiwa Lucy uendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ripoti ya SAG naomba Mheshimiwa Waitara kaichukue, utulie, kichwa chako kiwe soba, uisome yote, utaelewa anachokisema. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nazungumzia kuhusu wizara hii ya mambo ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Mambo ya Ndani ninaomba kuanzia sasa hivi iamke, iwe inatoa taarifa bila kumwonea mtu aibu. Matukio ambayo yanatokea, changamoto ambazo zinaendelea, ninafahamu kwamba endapo kama mtu ameuawa aidha kisiasa au hata kama sio kisiasa, kwa sababu yapo mambo mengi ambayo yanafanyika. Jinsi mwendelezo wa huo uchunguzi unavyoendelea, muwe mnatoa taarifa. Lakini vile vile ninafahamu kwamba hamwezi kusema kila kitu, lakini muwe mnasema kwamba walau tumemkamata mtu na mambo haya yanaendelea, kwa sababu yapo mambo ambayo yanasemwa kisiasa wakati kiuhalisia hata kwenye vyama vyetu vya siasa kuna mambo mabaya tunafanyiana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kuwa mwanachama wa CUF, kuwa mwanachama wa Chadema, kuwa mwanachama wa chama chochote haina maana kwamba huwezi kuwa na matatizo yako mengine ya kijamii. Haina maana kwamba wewe kuwa mwanachama chote cha siasa au wewe kuwa kiongozi wa chama cha siasa basi ni mtakatifu, kwamba ikitokea kuna chochote ambacho kimetokea dhidi yako maana yake ni kwamba umefanywa au jambo hilo limefanywa na mpinzani wako. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana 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 wizara hii muamke. Mmekuwa mnanyamazia sana sana haya matukio. Matokeo yake serikali imekuwa ikisemwa na ikihusishwa kwa mambo mengine ambayo hata hayapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na swala hili Mheshimiwa Waziri, kwa kweli endapo kama utaendelea kukaa kunyamaza namna hii, wakati unajua kabisa kwamba haya mambo yapo mengine ambayo yanafanyika kinyume na utaratibu. Mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, watu watajane na watu watajwe kwamba huyu amehusika na huyu amehusika kwa 1 2 3. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Lucy.